Umetamatika, hatimaye mmepata ushindi wa goli 1-0. Kwanza tuelezee pira la leo, pira aina gani, pira gani leo?
Mpira leo ulikuwa mpira leo bwana, mpira ulikuwa mzuri. Hongera kwa Mbeya Kwanza. Unajua ndio wamepanda ligi kuu, lakini wameonyesha upinzani wa hali ya juu. Mara nyingi walikuwa wakizuia. Kwa hiyo ulikuwa mpira mzuri, tumecheza mpira mkubwa, mpira mzuri wa kutafuta magoli. Yani ligi inatakiwa iwe hivi, yani vitu vigumu vigumu, yani sio vitu virahisi rahisi, vitu vigumu vigumu. Kwa hiyo binafsi yangu nimeona mpira mzuri na ushindani. Hongera kwa Mbeya Kwanza, hongera kwa timu yetu. Tuwakumbushe tu tuna pointi 31, mwingine ana pointi 36. Kwa hiyo zimebaki 5 kwenye zile 10, na tunaombea game ijayo kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi takabali dua. Basi hata shona sare nyingine zitabaki 6.
Unaamini atashona sare?
Inawezekana, inawezekana. Kwani ameshona vipi sare na Mbeya City hapa? Inawezekana, kwani siwezekane bwana? Ila tuwaambie tu leo mtandaoni watu waachie sisi.
Yeye kashona sare na Mbeya City, na Mbeya City aliwapiga. Wewe unadhani hawatotoboa Mbeya?
Ni kweli mimi binafsi yangu sare waliotoa jana nimeifurahia. Kwa sababu wanapunguza ule mzigo wa pointi ambao wametupita. Zilikuwa zinasemekana pointi 10, sasa zimepungua zipo 8. Leo sisi tumeshinda, ina maana zimebaki pointi 5. Wao wana mchezo mmoja mkononi. Sasa kwa mchezo mmoja mkononi, huwezi kujua utashinda, utadraw ama utafungwa. Yeah.
Performance ya wachezaji wako siku ya leo. Kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni kabisa tuliona John Bocco anaenda anakosa goli, lakini baadaye wakaja wakacheza vizuri, hatimaye Chama anafunga goli. Tuzungumzie performance ya wachezaji siku ya leo.
Kwanza tuwaambie wachezaji wetu tunawapenda, na performance iliyoonyeshwa performance nzuri ya hali ya juu. Kama ni mistake ni mistake za kimichezo na ni mistake ambazo ni za kawaida kwenye michezo, lazima zitokee. Kuna mchezaji ambaye anaweza kuwa kamili muda wote. So nimependa hapa performance yao, walikuwa na hamu na goli. Unaona muda wote tunaenda. Jamaa walikuwa watu wote 11 wamerudi nyuma. Watu wote 10 wamerudi nyuma, mbele hakuna mtu yote. Lakini Mungu si Juma wala Mungu sio Masaubwile wala Mungu sio Mwakalebela. Basi tumeweza kupata ushindi na tumeshinda. Goli zuri, goli la halali, goli la tafuta tafuta, mtafute mtafute, mtafute wa kucheza. Mwisho wa siku ndio hivyo. Haya yamekuwa pointi 31. Haya, tunawakaribisha pia wale ambao wanachambua magoli ambayo
Wanasema hakuna.
wachambuzi tunawakaribisha pia, na uzuri pia tunapokea uchambuzi wa aina yoyote, lakini cha ajabu ni kwamba pointi hazibadiliki, goli ndio lishawekwa na mchezo umemalizika. Lakini pia la msingi tumewaambia mtandaoni leo watuachie sisi, tutajibu hoja zote
Mlionekana kutafuta goli sana, lakini baadaye dakika za mwishoni kabisa ndio mnakuja kupata.
kabisa. Inaitwa lala salama.
Lala salama, wewe tuzungumzie ubora kwanza wa Mbeya Kwanza, watoto wamewaendesha.
Ya, ni kweli ukiwa mwana michezo mwisho wa siku ukawa huoni ubora wa timu pinzani ambayo umecheza nao, utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Wanasema usijisifu na mbio, msifu na ambaye amekukimbiza. Wameonyesha upinzani wa hali ya juu sana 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 sana, na tunatamani ligi iwe hivi, kwa maana ya kwamba sio mtu akikamatwa apigwe 8, sijui 6, sijui 5, sijui 4 hivi hivi. Yani nataka ligi fulani ngumu yenye ubora. Kwa hiyo niwapongeze, wameonyesha kiwango kizuri chenye upinzani. Hongera. Kama wataendelea kukaza namna hii, basi at least watashika hata nafasi ya 10, 11 na kuendelea chini chini, ila huko juu kidogo chini.
Eti wanasema mmempiga kibonde leo, yuko huku chini kabisa huku.
Na shida sio kibonde, shida ni kwamba ni pointi 3. Kwa hivyo sisi unaelewa, sisi tulifungwa na Mbeya City, si ndio? Tukaja tukafungwa na tumefungwa na Mbeya City na nani wametufunga? Kagera Sugar, si ndio? Kwani Kagera si mara ngapi nampiga 4 5, eh? Lakini wametufunga safari hii na tumetoa draw na Coast ambaye sisi Coast akija hapa 7. Ila tumetoa next draw wapi? Taifa. Sasa hivi hamna kibonde. Kila timu sasa hivi inataka ina ushindani. Yaani kila timu sasa hivi inataka kushinda na inataka kuimprove, inataka kuonyesha ubora. Kwa hiyo unaposema kibonde unawadharau hawa ambao wanacheza wa mwisho siku wanakuja kwenye ligi sasa hivi wanapambana, unasema vibonde. Sio vibonde, kufungwa ni kitu cha kawaida kwenye mchezo. Sisi tumefungwa na Mbeya City tumekubali, tumefungwa na Kagera tumekubali, tumedraw na Mtibwa tumekubali, tumedraw na Coast tumekubali. Hayo ndio matokeo ya mchezo. Kwa hiyo la msingi na sekondari watu waelewe kwamba mkubwa ni mkubwa na mkubwa nuniwi. Mkubwa akitaka kupita anapita tu. Yeah.
Kwani mnapita?
Sasa sisi wakubwa bwana, kwani tusipite bwana na wewe? Nani wa kutuzuia bwana na wewe? Hata hamna, unajua bwana.
Mbona kama unanong'ona hivi?
Tuna ni pointi 31 zime. Kwa hiyo kwenye zile 10 wao wana mchezo mmoja mkononi. Kuna mtu ambaye anaendelea kupalilia kama ni bostani, anaendelea kukata kata nyasi ili at least bingwa akienda pale aende akakae kwa raha mustarehe, kusiwe na mbu na wadudu wadudu nini. Kwa hiyo watu wanakuambia mwizi wako unamuinda kimya kimya, yani kimya kimya, kimya kimya. Yani tunaenda kama hatuendi.
Watu wamekuwa wakiongelea sana kiwango cha John Bocco, wanasema tofauti alivyokuwa msimu ulioisha na sasa hivi kiwango chake kimeshuka sana. Wewe unakionaje?
Kiwango cha John Raphael Bocco Papa, mchezaji bora ambaye ana magoli mengi Tanzania.
Msimu huu
Msimu huu ana goli hata moja. Na nataka nizungumzie ni mchezaji bora Tanzania. Ukitaka kujua ubora wake nenda kwenye rekodi zinakuonyesha. Na ukizungumzia ubora kwenye msimu huu John Raphael Bocco amekuwa na wanasema ana ukame wa magoli, lakini sisi kama mashabiki tunamwamini na ndio maana mwalimu anaendelea kumpa nafasi. Kuanza kumdoubt na kumwataki John Raphael Bocco kwa sasa hivi kwa sababu hajakupa goli hata moja. Nadhani msimu uliopita alikuwa ndo mfungaji bora, the MVP, ndo mchezaji pekee ambaye ana magoli mengi zaidi, magoli 100 zaidi, na itakuwa wewe sio mwana michezo. Cha msingi na cha sekondari, Bocco ni wetu sisi, yuko Simba, tunampenda sisi, ataendelea kubaki Simba kama viongozi ambavyo wao wanahitaji. Ukimwona mchezaji ameendelea kusalia Simba, ina maana bado ana uhitaji wa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuhusiana na kiwango chake, binafsi yangu namwombea kwa Mwenyezi Mungu atarudi kwenye formula yake na ataendelea kufanya vizuri zaidi.
mashabiki mna tabia moja. Nyie Mbeya Kwanza aliwafunga, Mbeya City aliwafunga, lakini jana mkaungana naye na leo lakini mlitoa sare na Mtibwa. Leo mnaungana na Mtibwa kama Mtibwa lazima mfunge Yanga. Hii tabia inatoka wapi?
Tatizo sio kumfunga, sisi hatutaki amfunge, asimtie aibu mtu mzima kisheti. Sisi tunachotaka ni a draw tu, ashone sare. Kwenye ile sare zitabaki pointi 6. Sio, umenielewa? Kwenye pointi 6 tukianza msimu kukulukakala kapigwa zinabaki 3. Na zile 3 nyingine ni za kwetu. Kwenye mechi yetu ambayo tutacheza nao tutawafunga. Kwa hiyo kuhusiana na swala eti la Mtibwa, sisi tunaungana na timu yoyote. Na jana tumeungana vizuri kwenye maombi, kwenye dua na sala na Mbeya City.
Wala wafunga.
Wale wao tufunga ndugu zetu wale, na wewe nawe ndugu zetu wale, kutufunga Mbeya City kwani ajabu bwana eh? Hakuna cha ajabu. Sisi cha msingi wao ndo wanatetemeka sasa. Yaani sisi tumefungwa, wao wamedraw, kocha wao atakapigana na wenzake, apigana na kocha mwenzie, sasa unaona akili au matope. Eh? Kwa hiyo mimi cha msingi ni kwamba sisi hatuna mashaka, hatuna mashaka na hatuna shida, na kikubwa ni kwamba tunahesabia tu pointi, ila mtandaoni leo watu wachie sisi, tutachambua sisi tutatoa asilimia sisi na takwimu sisi, yani watu wachie sisi na mabando tutanunua sisi, ila tunachojua tuna pointi 31.
Huyu mwenyewe nakupa nafasi umchambue Pape Ousmane Sakho.
Unajua Pape Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye unaweza ukalinganisha baadhi, yani yule ni sawasawa na Jezi Moloko 10 ukamchukua Khalid Aucho, okay, achana na Khalid Aucho ni sawasawa na Chama, yani Chama moja sawasawa na Khalid Aucho 100, lakini umchukue Moloko afu mchukue Farid Mussa kama 35 hivi, tunapimia kidogo, alafu uongeze na nani pale katikati kidogo, umchukue mtu ambaye at least anakaa benchi, Mwaisa Mtumbadi, umuongeze pale Kaseke kama 150 na unaweza ukampata Sakho mmoja at least anakuja hivi, yani sio kama ndio Sakho anakuja. Unajua moja kati ya mchezaji ambaye ni bora na mwenye thamani kubwa ambaye yupo ndani ya Simba ni Pape, na mimi napenda kumuita Sadio Mane wa Bongo, na nashangaa kwa nini yule Rasta Mane wa Senegal yule kocha hajamuita Sadio Mane, hajamuita Sakho.
Sadio.
Si angekuwa Sadio Mane pacha, si angekuwa leo anacheza finali? Wewe unaniambiaje? Kwa nini hajamuita sasa? Lakini kikubwa ni kwamba tupo naye na hatumuuzi, ila tutawapa mchezaji ambaye labda tutawapa mchezaji ambaye asikisikii kidogo.
Hapo namzungumzia nani kwenye huyo ambaye asikii? Maana tunasikia huko kuna utovu wa nidhamu unaendelea.
Kama mchezaji ni mtovu wa nidhamu, Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote.
Ndio mnamtoa.
Kwa hiyo kama ndio mtovu wa nidhamu, basi kamati ya ufundi, kocha, viongozi watafanya majukumu yao. Ya kikubwa ni kwamba tukae kwenye mstari. Tukisema yes ni yes. Sisi hatumsujudii mtu. Sisi tukinyooka tumenyooka. Ukipa pa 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 out kama tulivyomtoa yule nani yule mpiga ngonjera.
Yupi?
Kwenda yule akivaa nguo kama mdoli.
Nani? Nani? Yupi? Nani huyo?
Hamna, wewe mjui. Wewe bwana ungombanisha na watu bwana. Sisi tunazungumzia mechi.
Bana, watazamaji hawamjui.
Wewe nani?
Hawamjui huyo unamzungumzia.
Wewe mjui alikuwa anapiga makelele?
Mimi simjui.
Basi inabidi umtafute, ila mpiga makelele anajulikana sasa hivi katulia tuli. Ana mnyama anafanya yake, kwani nini? Mnyama anafanya Raha burudani, mambo ni bulbul, tuna relax.
Kesho ni Jumatatu, tunaianza siku mpya kazini tukiwa tumetinga na jezi zetu mpaka tarehe 13 ambako tutaenda kucheza mchezo wetu. Na jamani, tuwakumbushe tuko kimataifa, tupo kimataifa. Kwa hiyo tarehe 13 tunacheza hapa, waje waambieni waje.